Gentriez Mwakitabu ameposti picha ya mtoto wa kike ambaye alikuwa anajulikana kama Gagalious Gaga, ambaye amechora picha ya sura ya kwake Gentriez kwenye mkono wake, alafu ana tattoo nyingi, lakini huyu msichana amefariki. Gentriez akaandika, "My condolence to your family and friends, upendo wako haukuwa wa kawaida, hasa ukizingatia hatukuwahi hata kukutana, but umekuwa na upendo kwangu mpaka kufikia hatua ya kuchora TATOO ya picha yangu kwenye mwili wako, kitu ambacho sio kitu mtu anaweza kukifanya kikawaida kawaida.” Akamalizia kwa kusema, "Rest in peace my dear friend," akamtagi Gagalious Gaga kwenye akaunti yake ya Instagram masaa 16 yaliyopita. So nikaona like okay, so huyu msichana alichora TATOO ya Gentriez na Gentriez hakuwahi kukutana naye, unajua, yani sura kabisa Gentriez kwenye mwili wake, kwenye mkono wake, alafu Gentriez anasema kwamba hakuwahi kukutana naye hata mara moja. So hapo nikapata mashaka kidogo, nikaona sio kesi tofauti na kumpa pole Gentriez pia, lakini acha tupige naye story tujue story yenyewe ikoje, mtoto wa kike huyu amefariki labda kwa sababu ya nini na vitu kama hivyo. Na kwenye line sasa hivi tunaye mtu mzima Gentriez Mwakitabu. Hem, tuwaelezea kwanza kuhusiana na huyu msichana ambaye ametutoka, brother.
Kwanza nimejua naye kama miaka 5 6 nyuma.
Okay.
Zizo wakati bado niko Arusha, mambo ya Facebook zamani. So nilikutana naye kupitia Facebook zamani. Tukawa tuna chat, tuna chat, tuna chat, lakini baadaye pia alisafiri akaenda masomoni, ambapo alienda India masomoni. Sababu Facebook zamani, unajua mambo ya Facebook zamani mambo nini, tukawa wachumba, tukawa mademu, yaani akawa ni manzi wangu, mimi nikawa msichana wake, lakini kupitia mambo ya kuchat social network, kuchat tu mambo ya kuchat kwenye Facebook, tukaja WhatsApp na chat nini fresh. So tukawa wapenzi kipindi fulani hivi. Sasa baadaye unajua ile long distance tena vitu kama hivyo na nini kibao, tukapotezeana, yeye akamove on na Maisha yake, mimi pia nikaendelea na Maisha yangu mengine pia. So lakini alikuwa bado ana love na mimi, nakuwa ananikubali sana sababu alikuwa ni kwanza alianza kuwa kama shabiki wangu wa music. Alikuwa anapenda sana nyimbo zangu Bembeleza na nyimbo zangu zingine vile Fata akazipenda pia sana. Kwa hiyo kutokea pale akaanza kuwa alikuwa shabiki yangu, na baadaye sasa kutoka ushabiki aje kuwa mpenzi wangu, lakini hatujawahi kumeet hata siku moja. Kuchat chat na vitu kibao kwamba one day tutafanya tutaonana vitu kama hivyo, unaelewa? So siku zikaenda zikaenda ndo kama hivyo bana. Tuseme kama TATOO yangu alichora kama miaka 2 iliyopita tu hapo.
Okay.
Lakini tayari nilikuwa nimesha move on kwa Maisha yangu mengine. Akasema basi hata kama umemove on lakini bado mimi nakukubali na kuelewa sana. Akachora TATOO kama kuni appreciate na vitu kibao kama hivyo. Sababu nilikuwa tunabaki tunawasiliana, napigana simu na vitu kibao. Hata nilipokuwa na mahusiano yangu, hata juzi mara mwisho kabla hajafa aliona ile na engagement yangu, hata navalisha pete mwanamke wangu, navalisha mwanamke wangu pete, akanitumia congratulations, nikamwambia asante, vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo yaani kama mara mwisho chat naye kama miezi 2 iliyopita, na sasa hivi hatuko naye tena. Yaani hata sijui nielezeaje.
Da, noma sana, pole sana Gentriez, lakini nini ambacho kimesababisha kifo chake?
Alikuwa anaumwa, alianza kuumwa muda mrefu kidogo sababu ya mapafu, mambo ya wanasema kwamba mambo ya nani sana, alikuwa anatumia vile vile vikali na smoking sana, vitu kama hivyo. So aliugua muda mrefu sana akiwa India, baadaye alipopata nafuu wakamsafirisha. Amekaa nje kama miaka 6 au 7 nadhani, miaka 6 amekaa nje. So alivyo juzi mwezi wa 5 alirudishwa Bongo. Alirudishwa Bongo, amekaa akawa anaumwa, si unajua, akawa anaumwa kidogo, sio kaumwa kaugua mpaka kesho jana yake na amefariki. Kwa hiyo amefariki akiwa yuko hapa Arusha. Kwa hiyo karudi tayari Arusha, amefarikia hapa home.
Noma sana mzee. Na alikuwa anaitwa nani jina lake halisi au majina yake halisi? Kwa sababu sisi tunaonaga jina la mtandaoni la Gagalious Gaga.
Alikuwa anaitwa Lisa ama Julie. Julie, ana jina matatu Julie, kuna Lisa, lakini jina ambalo ni famous kabisa kwa anaitwa Gaga. Na msiba uko pale Kijenge Stereo, uko pale Kijenge Stereo. Nadhani familia imekaa pale wana discuss lini watafanya mazishi na vitu vibao kama hivyo. So imekuwa bahati mbaya sababu sijawahi kumuona, niliwish nimuone sana sababu tulikuwa na chat sana, tunawasiliana muda mrefu, vitu kama hivyo. Hata na move on akiwa na jamaa yake Mnigeria pia alikuwa ananiambia vitu kibao kama hivyo. Kwa hiyo imekuwa ni very disappointed. Nitamani sana nimuone.
Sure. True that. Na kwa sababu kama msiba uko hapo Kijenge Stereo, basi Funiko Base itasogea pale pia kwa ajili ya kushiriki pia mazishi. Na story ambazo zinazagaa kwamba wewe ndo mtu ambaye ulimpa stress kipindi cha nyuma mpaka ikatokea yeye mtoto wa kike akaanza kukosea na kutumia madawa ya kulevya. Ni za kweli kwamba wewe ndo ulimpa stress sana za mahusiano, japokuwa umekataa kwamba mjawahi kukutana, lakini stories zinasema kwamba ulishawahi kudate naye?
Hapana, mimi na tulisha move siku mingi. Yaani sisi tulikuwa wapenzi wa chat wa Facebook.
Tukahamia WhatsApp zamani, hiyo ni kama nakuongelea mambo ya miezi kama miaka 4 nyuma, unaelewa? Kutokana na ile long distance na vitu kibao, yeye alisha move on na mimi pia na maisha. So kama mimi pia ujana pia na vitu vyangu vingine pia. So hata hivi juzi mimi wakati nimemvalisha pete mwanamke wangu pia alinitumia hiyo video kwamba nimeona umemvalisha pete, hongera sana, vitu kama hivyo. Tulikuwa na chat. Akapenda nimerudi niko Arusha, nikasema poa nakuja kusalimia. Nimekuja Arusha mara mwisho nikamcheki, akapokea, nikamwambia mbona upokee, nikamwambia niko na watu siwezi kupokea, lakini nitakucheki baadaye. Baada hapo akunicheki tena, hakupatikana tena, ndio mpaka hivi juzi nimeambiwa amefariki.
Bwana Mnene, pole sana na tunamuomba Mungu pia ailaze roho yake mahali pema, amsamehe makosa yake yote ambayo aliyatenda duniani, ndugu yangu.
Shukrani sana Isei, ubarikiwe mno Isei. Ndo kama hivyo, tupo tu tunapambana na hii dunia. Haya.
Funiko Base Issue.